Cross over to Mombasa, and it is the first Friday prayers for Muslims faithful across the county since they began fasting in the holy month of Ramadhan. Hundreds of faithfuls started fasting on Thursday after Chief Kadhi Sheikh Ahmed Mudhar and other religious leaders sighted the moon at 6:35 p.m. in Mombasa on Wednesday. The Chief Kadhi also called on Inspector General of Police Joseph Boinnet to enhance security in areas the faithful will be going to for night prayers. All right, now let's talk to Francis Mtalaki, my colleague who's joining us from Mombasa. Mtalaki, how is Ramadhan in terms of security at the coastal region?
Well, good afternoon, Ashley. And the situation in terms of security is very calm here. There is no major incident that has been reported so far. And given that this is day 2 of the Ramadan season here, and being a Friday, and at this time, many of the Muslims faithful have just come out of the prayers. And I want to bring in some of the residents of Mombasa who are also Muslims so that they can speak to us with regard to the Muslim community. Labda utuambie majina yako alafu utueleze mwezi mtukufu wa Ramadhan wewe unakuchukulia vipi, saumu iko vipi?
Yo, kwa majina naitwa Ali Juma, mkazi wa huku Mombasa. Nachosema tu nashukuru Mungu tumeanza pamoja, kufunga pamoja. Inshallah pia tutafungua pamoja. Naam.
Na ni msimu ambao labda unafunga kula na unaomba kwa kiasi fulani, pia unakipa uzito. Labda ni mambo yapi kama kijana ungetaka labda kuyaweka na ukiwa na matarajio kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa umekamilika, basi mahitaji hayo yatakuwa yamefikia?
No, kama sisi Waislamu mwezi huu ni mtukufu kwa kufanya ibada na kusaidia wale ambao hawana. Na so kama sisi vijana tunahamasisha tu usalama, kufanya ibada kwa muhimu. Naam.
Asante sana. Labda nipate mwenzako pia hapa, majina yako alafu tueleze pia Ramadhani iko vipi, saumu inaendaje?
Kwa majina naitwa Ali na nashukuru Mwenyezi Mungu, saumu nanipeleka vizuri, na inshallah tunaomba tujalie heri tuweze kufanikiwa, dua zetu zipate kutabalika, swala zetu apate kuzisikia na maombi yetu apate kuyajibu inshallah katika Ramadhani.
Nikipata pia mzee hapa, labda tueleze Ramadhani iko vipi na kwa hali ya kuomba, labda wewe kama ni mambo yapi ambayo unayapa kipaumbele kuona kwamba yameweza kutimia, kama ni uongozi, amani, masuala kama hayo.
Mimi kwa kweli jina langu ni Bakari Mbura Zero. Katika na furaha yangu ya kwanza ni kukuta kwamba Waislamu sote tumefunga kwa siku moja na tunatarajia kufungua kwa siku moja. La pili, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kuwa mji wetu wa Mombasa sasa umekuwa msafi na amani iko.
Naam, pia labda tupate pia maoni yako pia majina mwanzo.
Kwa jina naitwa Abdullahi Abdi Hussein. Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili mimi nashukuru serikali yetu ya Kenya. Alileta usalama katika nchi yote. Waliofunga yote mimi natakia Ramadhan khair. Na tena mimi nashukuru ya kwamba Rais na Raila Odinga wote walikuja pamoja wakaunganisha Wakenya. Ya pili mimi nataka wote wakue pamoja walete Kenya mbele. Asante.
Asante sana. Well, Ashley, those are some of the sentiments from one of the worshippers are coming out of the mosque. And this is one of the sessions that is happening here in one of the mosques here at the CBD here in Mombasa. And so it is day 2, and with regard to security, the security has been beefed up with regard to what the security apparatus have been telling us since yesterday when the holy month of Ramadan began officially. Ashley.
Thank you very much, Francis Mtalaki from Mombasa. And that's where we come to a close on our viewers on KTN Home. Many thanks for joining us here on KTN News Desk. For those on KTN News, we take a short break.